Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii tunaambiwa kwamba wanasema Msiria mmoja ametiwa mbaroni kwa kutaka kuwaua wanajeshi nchini Ujerumani pale. Mamlaka za Ujerumani zimesema kwamba zimemkamata kijana mwenye umri wa miaka 27, raia wa Syria, ambaye anatuhumiwa kupanga shambulio dhidi ya wanajeshi kwa kutumia mapanga. Waendesha mashtaka wamesema kuwa kijana huyo alikamatwa siku ya Alhamisi. Wanasema kwamba waendesha mashtaka hao katika mji wa Munich wamesema kijana huyo ambaye anadaiwa kuwa ni mfuasi wa itikadi kali za Kiislamu amekamatwa kwa tuhuma za kupanga tukio baya la vurugu ambazo zingehatarisha usalama, na wameeleza kuwa hivi karibuni mtu huyo alinunua visu vikubwa viwili vyenye urefu wa karibia sentimita 40. Kijana huyo ambaye anadaiwa kuwa alipanga kufanya tukio hilo katika mji wa Hof kaskazini mwa jimbo la Bavaria wakati wanajeshi wakiwa kwenye mapumziko ya chakula cha mchana. Wameongeza kuwa mtuhumiwa alipanga kuwaua wanajeshi wengine kadri ya uwezo wake na kuwatia hofu raia. Meya katika mji huo wa Hof, Eva Doha, amevishukuru vikosi vya ulinzi vya usalama kwa kuzuia uhalifu huo usitokee. Vikosi vya ulinzi vya usalama vya Ujerumani vimekuwa katika hali ya tahadhari kubwa kutokana na kitisho cha mashambulizi ya itikadi kali za Kiislamu tangu vita vilipoanza katika ukanda wa Gaza baada ya kundi la Hamas kufanya mashambulizi ndani ya Israeli Oktoba 7 mwaka uliopita. Mapema mwezi huu polisi walimuua mtu mmoja ambaye alishambulia maafisa kwa risasi katika kile ambacho kinadaiwa kuwa ni shambulio la kigaidi katika ubalozi mdogo wa Israeli mjini Munich. Tukio hilo lilijiri wakati kumbukumbu ya mauaji ya mwaka 1972 dhidi ya wanariadha wa Israeli katika michezo ya Olimpiki iliyofanyika Munich yaliyofanywa na wanamgambo wa Kipalestina. Mtuhumiwa huyo wa shambulio la ubalozi huo wa Israeli alikuwa ni kijana mwenye umri wa miaka 18 na alikuwa ni raia wa Australia. Kijana huyo katika siku za nyuma aliwahi kuchunguzwa na mamlaka za nchi yake kwa tuhuma za kujihusisha na ugaidi, lakini kesi hiyo haikufutwa. Shambulio hilo limefuatiwa na mkururo wa mashambulizi ambayo yamechochea hali ya ukosefu wa usalama nchini Ujerumani, hali ambayo imeibua mjadala mkali kuhusu uhamiaji. Itakumbukwa kuwa watu watatu waliuawa mwezi uliopita kwa kuchomwa visu katika tamasha katika mji wa Solingen magharibi mwa Ujerumani. Mtuhumiwa katika mkasa huo ambao kundi la dola la Kiislamu lilidai kwamba lilihusika na alikuwa ni kijana raia wa Syria aliyekuwa kwenye mpango wa kurejeshwa kwao. Kisha wanasema lilifuata shambulio la kisu katika mji wa Mannheim la mwezi Mei ambalo lilisababisha kifo cha askari mmoja, na pia maafisa walihusisha tukio hilo na itikadi kali za Kiislamu. Serikali ya Kansela Olaf Scholz tayari imeshatangaza kuweka vituo vipya vya ukaguzi katika mipaka yake yote na imeahidi kuharakisha kabisa kuwarejesha makwao wahamiaji wasio na haki ya kuishi nchini Ujerumani.